Tunachukua kilo 2 ya nyama hapa ndio itoshe familia mzima, tu enjoy kidogo, eh? Na this one has been sponsored by who? Kuja hapo unieleze. Hmm? Hii imekuwa sponsored na nani?
Angels.
Hello. Itabidi mtume mkuchu, mkuchu.
Mtume mkuchu.
Hello, Angels. I'm Angel Wanjiku and Angels leo, eh? Leo vile mnaniona hapa, I have a whole crew with me. Nataka kwanza wasalimia so that I can tell you where we are headed to, kwa sababu naona tuko in a forested road headed somewhere. Na I am very excited for this day kwa sababu I'm going to do something very major. Na of course mnajua mi nikipata kitu poa lazima ni plug kwa sababu nataka to grow pamoja. So acha tuanze hapa. Prince, salimia Angels.
Hi, Angels.
Good. Hi.
Hi, Angels.
Aisha upendi kusumbuliwa ukidrive.
Sitaki muhadhara bana.
Wendo dere leo. Does that mean Eh?
Kama dawa. Kama kawaida.
Does that mean wewe hawezi multitask?
I can.
Kama tu ni ile focus.
Siwezi nini mbele ya madhe. Wewe unataka nichape kofi.
Oh, the African mother. Sawa, acha tusalimiane hapo nyuma. Hello, Soni.
Hi, Angels.
Uko poa? Mom, hi.
Hi, Angels.
Mko salama?
Ko salama.
Are you excited for this day?
Of course.
Are you happy for me?
I am very happy. Very happy.
Okay.
Yes.
And of course we have new faces hapa. This is my cousin Michael. Salimiana hapa, Michael.
Hi, Angels.
Good. Uko poa?
Eh.
And that is my aunt. Hi.
Hi, Angels.
Ambia watu jina.
Kwa majina ni Tabitha Kariuki. Kwa Facebook napatikana Tabitha Kariuki, YouTube Tabitha Kariuki.
Okay.
Angel ni my niece.
Yes, she's my aunt, ni sister ya my mom mdogo. Unaona wanafanana? Si ndio? Si mnafanana? So she's like a mother to me anyway. So juu yeye ndiye ametulea, tuli grow up pamoja. So naambianga kina Michael, I'm like your big sister. Si ndio?
Yes.
Yes, and of course leo my aunt is not from Kenya, anaishi Dubai. So tuko na Dubai babe. Dubai kuko aje?
Yes. Dubai kuko poa. Weather imebadilika, iko sawa. Tuna enjoy weather. Yeah,
So
tunafurahia weather kwa sababu sasa imebadilika, sio hot. Yeah, lakini sasa ni cold kiasi.
Na kuna ile floods zenye tulikuwa tumeona huko. Wewe ulikuwa affected?
Sikuwa affected. And I thank God kulikuwa sawa. Although kuna watu wengi ambao waliaffectiwa, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu kulitulia.
So you recently came back to Kenya?
Yep.
After how long now? Ndio umerudi? Najua unakujanga kujanga.
Mi huwa nakuja every year.
Every year.
Yep.
Hata sisi tutavisit Dubai siku moja, tuna manifest, tuna manifest. So Angels, now that everyone has introduced themselves and mnaona my aunt is here, it is a project that I am working on. Na of course, si mnajua tu my mom ni plug. So aliamua kuni plug na my aunt kwa sababu my aunt is a very big investor here in the country and she has properties, and kama saa hizi sasa tunaenda wapi, Kadere?
Rumuruti.
Tunaenda Rumuruti. I don't know if you guys have been to Rumuruti. Ile siku nikikupeleka mambo ya kazi yako tuliendanga Rumuruti?
No, tulienda Kinamba, Sipili, hivyo.
Oh, sasa tukufika?
Rumuruti, no.
Okay. So I have not been to Rumuruti also, and that's why I'm so excited today. Na nataka tuende huko. I've heard a lot about the place. Na the reason why we are going there today, it's because your girl here is going to ni site visit.
Yes.
Site visit kwa sababu kuna shamba ambayo unaenda kuangalia. Eh? I'm going to be a landowner.
Kaploti bana.
Wacha kuchocha sana, ni ploti.
Kwani plot si shamba?
Si ni shamba kwanza, siku hizi ndio shamba.
Mama, si plot ni shamba?
Siku hizi kwanza ndio shamba.
I'm going to take you step by step tufike huko so that my aunt anionyeshe hiyo shamba yenye tunaenda kuiona, ndo nijue nitawaambia all the details, how much it is, na kama kuko na zingine available zenye unajua pia labda mnataka kukuwa neighbors wangu huku, eh? So mnaweza mkakuja huku pia ndo tuishi pamoja. Hii place mama ulisema ina grow ku grow.
Na ina grow sasa, si unajua sasa hii nini? Rumuruti ndio headquarter ya Laikipia.
Haya, hii ndo headquarter ya Laikipia. Kwani Nyahururu iko Laikipia ama iko Nyandarua?
Iko Laikipia.
Eh. Oh.
Okay, currently iko Nanyuki, but they want to move it from Nanyuki to Rumuruti.
Sasa nini?
Oh. Hey, that means this place is going to grow very rapidly.
Yeah.
So, if you want to invest here before sasa kukue too hot to handle, kukue too expensive, unaweza uka invest na mimi. I will give you all the details that you need to know, but right now let's enjoy the view. Tuende pamoja, tuone vile kuko, tuone what we can buy na mambo ambayo tunaweza afford huko. So, tumefika kwa katao hapa. Unasema hapa panaitwa nini?
Anaitwa Njefi.
Njafi.
Njefi.
Kwani kuna towns ngapi in between that place?
There is sasa in town ama ni center?
Oh, ni ka center.
Okay, it depends. Unajua sasa watu wa Nairobi watasema ni center. Watu wa huku wanajua ni town. So hapo ni Njefi, alafu tutaenda tupite Gatundia, alafu Rumuruti. But before that tumepita Maili Saba.
Na mama uliniambia huko Rumuruti watu wanapanda nini? Wanapanda nyanya.
Sasa wanapanda nyanya.
Na venye nyanya ni expensive.
Tutawaonyesha tu tukifika huko.
So, let's go step by step. I'll take you through the towns ndo tuone pamoja. Hata unaweza ukaamua ukuje huku Jeffy. Huku hivi kuna kuanga na joto, si ndio? Si kama Nyahururu.
Sana sana. Huku ni
Nyahururu kuko na baridi but pia ni kuzuri though huku hata nimeanza kusikia hiyo joto saa hii. Ni kama Mombasa. We are approaching another town center. Inaitwa nini, Aisha?
Gatundia?
Gatundia. So huku ni nini inakuanga?
Okay, wacha watu wa Gatundia watuambie bana juu.
Oh, naona hapa hivi kuko na secondary school inaitwa Gatundia Secondary School. Vile tunaona it's not a bad place. Unajua lazima civilization ikuwe everywhere. So as you can see hadi wako na petrol station. Yeah, wako na petrol station hapo. Wewe kupata petrol station kwa two towns inakuanga difficult. Unaona?
Hii town kubwa wewe.
Ni town kubwa. Ndo naona. Like this, everything is happening.
Hapa ni
Ni venye tu sasa ni small scale.
hapa unaona mbele, nyuma imejengwa huko. Ni kubwa.
Okay. Iko tu sawa.
Imesonga kulingana na environment. Yeah.
Unaweza ishi huku juu unasema hivyo.
Yes.
Yeah, it's a nice place. It's a nice place. So this is Gatundia na naona wako na hadi makanisa huku. They have everything anyway. Auntie, labda tu unaweza ukatuambia briefly kama hiyo yenye tunaenda kuona ni pesa ngapi?
Hizo ni za 50 by 100.
Okay.
Cash. Cash ni 250.
Okay.
Installment 300.
Okay.
6 months. Duration ya 6 months.
Okay.
Deposit unaweza weka 55.
Uh-huh.
Ukiweka 55, hiyo ni booking yako sasa unaendelea kulipa. Unaweza lipa cash ama ulipe na installment.
Oh.
Yeah.
So it's something that's affordable, right?
Yeah, it is cheap tukicompare na economy ya saa hii ni cheap.
Okay.
Kwa sababu unajua mchanga haitupi. Mchanga huwa inaongeza.
Kweli.
Kuliko invest pesa yako iende ilale mahali ama utumie pesa yako baada ya mwaka moja hakuna kitu unaona, ni heri kuinvest kwa sababu within ukiinvest kama leo ukuje kesho bei itakuwa imepanda.
Kweli.
Mchanga haijaitupa. Mchanga huwa inaongeza bei.
So unaweza ukaambia especially watu wenye wako diaspora wafanye hiyo investments.
Yeah, ni vyema kuinvest. Hiyo ni kwa maoni yangu, kwa sababu mimi nimekuwa ni investment, nimekuwa na invest kwa project nyingi, kwa sababu niko na project zingine hata pale Gilgil na huku Rumuruti, na tukicompare bei ambayo tulikuwa tunanunua imepanda, of late inapanda na bei inaenda juu sana.
Okay.
So ni vyema kuinvest kwa sababu vile umenunua leo, ukija kesho sitakuuzia the same price.
So you better take this chance.
Yeah.
Mapema mapema.
So ni vyema kuinvest kwa sababu haujui kesho.
Yeah.
Yeah.
Okay, well, let's go and see. Sasa mimi Angels, I'm going to verify all these things on your behalf. Ndo tuone kama inaweza ama iwezi. So, let's keep going. Na unaona huku kuko na a lot of land, vast, vast land. Habari zinazonifikia ni eti tumefika wapi?
Rumuruti.
Yeah. Imetutake by the way, it is less than an hour from Nyahururu, right?
Yeah.
Ni kama 30 minutes.
Yes, 30 minutes.
Yeah.
But ukipanda mat ni around 45 minutes to 1 hour.
Wow. Oh. Kai, tumefika. Now Angel, sasa tu niwaambie, ukiangalia hii side ni venye sasa tuko chini. Nimeona kuna shamba zimelimwa huko, which I'm sure we will see bado. Kuna shamba zimelimwa, wanataka kupanda I think ni hizo manyanya zenye mama anasema, si ndio?
Nyanya.
Yeah. So tumefika Rumuruti, naona kuna huko hadi kuna magorofa.
Seriously, kwani ulikuwa unadhania ni msitu?
Unajua mama, watu wanasemanga ati Rumuruti ni msituni.
Ai, Rumuruti siku hizi ni town kubwa, si unaona?
Aha.
Hata ukiingia si unaona venye iko.
Hapo wamepanda mahindi.
Yeah, naona. Ndio hiyo sasa. Naona soko yao imeanzia hapo. Kuna buildings zimeamka huku. That means it's a very, yeah, it's a big place. Huh? It's a big place.
So one thing about Rumuruti, they have the best nyama chomas.
Yeah.
The best.
Hiyo ndo, by the way, hiyo ndo kitu umeshinda ukiniambia hata last time uliniambia twende Rumuruti tukakule nyama.
Huku kwanza pale, unaona pale tukirudi tutapitia hapo. Tuwaoneshe vizuri.
Okay. So tutapita tukule nyama choma.
On your bill tukirudi.
Courtesy of you.
Courtesy of Angels.
Angels, tumeni Kiru tuende tuchukue nyama choma pale.
Huku sasa nyama choma ndio kila kitu. Ni mingi inauzanga kama soko.
Ni nyama choma ya mbuzi?
Nyama choma imepangwa tu, unaenda kuchagua yenye unataka.
Ni nyama ya mbuzi ama ng'ombe?
Ya mbuzi, si ya ng'ombe.
Ya mbuzi.
Ya mbuzi.
Oh.
Nyama choma ni mbuzi.
Wow, so this is their town center. A lot of activities happening, of course. Manduthi zimejaa. Na Wamasai wamejaa huku pia. Ni Wamasai ama ni Wasamburu?
I guess ni Wasamburu.
Hata tujaingilia center, center hata iko hapa ndani.
Hii si center?
Kwenye kuna mabenki nini nini. Side ile, side ile.
Aya.
Sasa si tumetokea mwisho kwa tunaenda kwa shamba huko.
Oh.
Lakini
Hivi ama hivi straight.
Straight.
Kumbe hata hii si center center na venye hadi ile side naona kuko na a lot of things.
Center iko ndani
Hii ni county headquarter Laikipia.
Hii ni county headquarter sasa.
Wow. Okay. Haya. Hii ni police AP. Police Administration Police Service. Hai, huku watu wamejipanga.
Sasa police station iko hapa mbele.
AP na police station ni different.
Si unaona mpaka ma apartment zimeanza kujengwa huko.
Haya, naona apartments huko ya. Hey, nawaambia huku ona ndo zile zingine. Haya ya.
Sasa ndio hii police station.
Yeah. Hapa.
Aka katown kana grow.
So hii ni police station.
Unaona wako na hosi kubwa pale.
Wow, Ukulima apartment. Wow. Ah, it's a big place.
Prison. Prison sasa.
Wako hadi na prison.
Hapa.
Haya. Kuna hadi prison na kuna kaa vizuri. I didn't know like all these amenities ziko huku.
Alafu mosque.
Na mosque. Wow. Mi nashtuka tu. Sorry please. Sorry, sorry. Unanichapa mbele ya angels. Ona wanakuona. Niambie pole.
Pole.
Sawa. So, na shule sijaona shule, mimi ni shule hapo nyuma.
Shule ziko, shule ziko.
Okay.
Hadi kichinjio iko pale.
Of course huku tuna expect kichinjio.
Hapo ndo kuna kuanga na market sasa.
Okay.
Ya every Thursday. Mbuzi na ng'ombe zenye zinakuanga hapo. Hey. So many.
We?
So watu wa Nyahururu, watu wa Sipili wanakujanga hapa kutafuta mbuzi.
Hata zenye zinapelekangwa Nairobi kuchinjwa huko. Si wanabebanga hapa.
Nairobi huku ndo zinatoka.
Zinakujianga Zinabebangwa na maroli hapa.
Haya. Na venye mimi kwanza nakulanga mbuzi tu, sikulangi hiyo ya ng'ombe. So zinachukuliwa huku Rumuruti. Wow.
Mi kulanga ng'ombe, mbuzi zote.
That's very interesting. Ni kama tumefika. Tumefika kwenyewe. Na barabara za huku by the way ziko poa. Ulinemeza na za Nyahururu si zote. But huku their roads are very well.
Sasa hii ni ya kuenda Maralal sasa.
Hii njia ya kwenda Maralal. Okay. Angels, tumefika Rumuruti na penye nasimama saa hizi, this is now the Rumuruti Maralal Road. Now we want to count how many kilometers it is kutoka hapa hadi kwa shamba yetu, shamba yangu yenye naenda kununua. So nataka ukuje na mimi tuende tupatane na the sellers who are selling for me. Habari yenu tena.
Nzuri kabisa.
So nimeona hapa ni Rumuruti Maralal Road.
Maralal Yeah.
Na nataka sasa unieleze kutoka hapa hadi kwa shamba, how long is it? Ni mbali sana?
Si mbali.
Tusabue kilometers tukienda.
Tuhesabu na gari tuone ni ngapi.
Tunateremka hivi tukihesabu ni how many kilometers. Yeah.
Unasema ni 6 kilometers. Okay. Tunaweza tembea ama tunaingia kwa gari bado?
Wanatembeanga but tutembei saa hii, hii jua ni kali.
Sawa basi, so tuingie kwa gari tuende hivi tufike hadi kwa shamba, but mshaona njia ndio hii, na mnaona njia iko tarmac, tama inaitwanga nini?
Tarmac, tarmac road.
Yeah. So hakuna ati oh, sijui kusema ati njia haziendeki, njia zinaendeka.
Inaitwa Rumuruti Maralal Road.
Rumuruti.
Na shamba iko tu kwa barabara.
Okay. So angels, I just wanted you to see and look at those trees. Sijui zinaitwa nini, lakini najua hizi huwa zina grow in semi-arid areas. Wow, we even have a dam there. So nice. Hapa hivi ndo mang'ombe zote za huku zinakujanga. Tumefika? Mama, tumefika?
Tutaingililia huku sasa.
Okay.
So we back here, ama?
Tunaenda na gari sasa, sijui unaenda wapi sasa. Si ni unaingilia.
So we back here.
Hapa.
Tufuate hii njia tuende hivi tutafute somewhere.
Hey, unaona huku hadi tuko karibu na maji. Na maji ingine hapo kando. Okay. Kuna ingine huko. Wewe.
Hizo manini.
Angels, mnaona mandhari. Tumefika. We are here. Now let's go out and see what's up. Wow, so we have parked here na vile tunaona mama, so huku kumefensiwa, huku tumefika, right?
Ya, tumefika. Sasa si tuko neighbor hapa.
So yenye tumekuja kuangalia ni wapi? Ni hapa.
Si ni hapa.
Hapa.
Taona.
Wow. Na naona hapa hivi kuko na vitu zinaendelea. Kuna two buildings huku.
Hapo kuna M-Pesa, kuna duka.
Wow, so ni place ina grow grow, right?
Place ina grow. Si unaona watu wamefence, wanataka kujenga.
Oh, kama hapa wamefence.
Wanataka kujenga. Naona pale kuna zile ma greens.
Hizo ni nyanya. Hizo ni nyanya zimepandwa huko.
Wow.
Si ninawaambia kuna nyanya, hata hii ni nyanya hizi zote hizi.
Hii side.
Na unaona si mbali na lami. Lami si ni pale.
Na plus nimeona pale kuko na damu mbili venye tumekuja hivi. So it's a very nice place. Nataka tukuje tuone hii shamba vizuri. Tujue in the next few years hapa hata hatutapata anything. So lazima tujikakamue. This is what we are talking about.
Sisi unajua tumeweka beacon. Ndio nakupeleka tuangalie.
Oh, kuna beacon hapa, nataka utuonyeshe beacon.
Mpaka huko. Ukienda hivi utapata zingine mwisho ile. Nyingine si
Unajua beacon ni very important, lazima ikue. Hii ndio inaonyesha shamba imefika wapi. Imeandikwa 3/2. So kuna hii na kuna yenye anaenda kuona pale. And I think kuna ingine tumeona pale. It's a big land, nasikia ni 3 acres. For now mimi kenye naweza afford ni hiyo 50 by 100 so that I see what I can do with it. And of course nitawekea namba hapo so that mkihitaji pia mnataka kukuja hapa ama kuinvest here, because investing somewhere is always very nice. Angels, vile tunaona hapa, there my mom is there. Tuko tumesimama kwa beacons. Prince ako huko venye mnamuona. You know? My sister is there penye mnamuona. And then my cousin is there penye mnamuona.
Sasa kwa wenye wamesimama ni 1 acre.
Oh, kwenye watu wamesimama hivi ni 1 acre.
Ya, tulitaka tuwaonyeshe vile 1 acre iko.
Aha. Oh.
Zimekatwa plot plot.
Aha.
Sasa tunauza kiplot kama plot.
Okay.
Yeah.
So mimi unanikatia plot yangu hapa kwa hii 1 acre.
Yeah. Yeah.
Okay.
Wewe utachagua tu.
Aha. Penye point nataka.
Ukichagua penye unataka na penye unataka.
Aha.
Haya, unalipa deposit, shamba yako unaendelea nayo.
Aha. What about the title deed? Iko ready? So nikichukua yangu mnanipatia?
Yeah, title deed iko ready tayari.
Okay.
Ni ile tu ukimaliza kulipa unapokea title deed.
Okay.
Vile tutaendelea kuuza, tutakuwa na site visit ambayo tutaiweka kwa wiki. Wenye watakuwa tayari wamelipa, tunawaleta site visit, na wenye pia hawajalipa na wangependa kuja kuona, unajua kuona unaamini, tunawaleta site visit, wanajionea, mtu anachagua yake,
Yeah.
alafu tutakuwa na investment day, tunamaliza mambo.
Plot tumesema ni ngapi?
Ya plot cash 250, installment 6 months inakuwa ni 300, na unaweza lipa deposit of 55.
Okay. Okay.
Hata ukiwa na 50 unaweza lipa, unachagua plot yako na unaendelea kulipa pole pole.
Okay.
Yeah.
Yeah. So Angels, hapa hakuna kujikazia by the way. Kama mimi hiyo pesa yote sina at once kusema ukweli, na tumeongea ninalipa pole pole. Yo, I think that period is good enough, si ndio?
Sure.
Yeah, it's very affordable and you can, unajua unaweza ukajisqueeze hapa kule uone. So if you want to come and be my neighbor, mimi nataka niangalie tena nione nataka section gani ndo nikueleze, alafu tumalizane, si ndio?
Hapo sawa kabisa.
If at all hata wewe si ati unakuja kuishi hapa, there's a lot that you can do with this land. Juu unaona hapa hivi kuna mahindi zilikuwa zimepandwa, kuna nyanya zimepandwa na pia kuna watu wanaishi. Kuna dam pale, unaweza ukaweka mang'ombe, unaweza ukaweka mambuzi, na umesikia mambuzi za huku ndo zinakuwa transported everywhere across the country. So it's very important that we do this together. So tutawekea namba hapo so that if you want to come and see, you can call that number. My aunt will be there to take you, ama pia hata my mom juu yeye ndo anaishi around huku juu kama hautakuwa, si ndio?
Yeah, yeye ndiye ako, yeye ndiye nimemwachia sasa kwa sababu mimi nitasafiri, lakini yeye akiwa hapo mambo iko sawa.
Oh. Una okay. Okay.
Yeah.
Yeah. So na si mnajua mimi ma plugs zangu ni legit. So we changamkeni, changamkeni. Wow, angels, look at this. Look. Mnaona hizi ni nini?
Yaani naweza tu ingia hapa nichukue nyanya moja na nikule. Ni venye si zetu. So kuna nyanya mingi huku, as you can see hii side kuna manyanya. Look at this other side, come with me. I just want you to see. And they are very healthy. Hizi ndo manyanya tunaletewa huko kuuziwa sijui mapesa ngapi. Na huku ndani hadi naona kuna cabbages. Wow. They are so big. Hebu kuja hapa uone hizi. So beautiful. Huh? So beautiful. Wow. So, what I'm trying to tell you is, hiyo shamba hapo mimi I'll take a plot that I can afford comfortably. If you want an acre, you can still come and take the whole acre. Kwa sababu clearly agriculture huku imeanza kuboom. Maji iko, barabara umeona iko tu pale, you can walk, it's a walking distance and the place is growing. Because nimesikia hii place apparently ni the hub ama the imesemekana ni nini ya Laikipia? Headquarters of Laikipia County. So from here nataka tuende kwa ka local, ka spot. We take the best nyama choma in the country. Tukule, tusikie vizuri and then we can go home. But you think about it, I'll leave the number below so that you can purchase your land. Tuko kwa town center na nimewambia nawapeleka somewhere kwa kabezi. Nasikia tu maarufu mzuri mzuri zinanukia hapa. So venye tunaona kuko na a lot of places yenye ni nyamchom nyamchom. We are going to check tuone if there is something good we can have, ndo tukule pamoja. Let's see, look. Huh?
Ai, hapo hii inafaa unifanyie nini? 12. 12 na huku ndio kwa nyama choma.
Nasikia huku ndo the hub. Penye mambo yote iko.
Mbavu kilo 2. Iko wapi hiyo mbavu?
Twende tuchague pale. Wewe. Look at all this yumminess.
Usituweke yenye iko na mafuta sana.
Hatutaki mafuta sana.
Hii iko sawa. Eh, tafuta ingine.
Yani this one.
Eh, si ndio? Na iko sawa.
So tunachukua kilo 2 ya nyama hapa ndio itoshe familia mzima, tu enjoy kidogo, eh? Na this one has been sponsored by who? Kuja hapo unieleze. Hii imekuwa sponsored na nani?
Angels.
Hello. Itabidi mtume mkuchu, mkuchu.
Mtume mkuchu.
Mtume Kakiru ndo tuweze.
Tuambie watu wako located wapi ndio watu wakuje wa nini.
Hapa ni town center.
Eh.
Wakifika tu hapa kuko na stalls mingi sana za nyama. This is one of the best places. Na hii ni nyama yenye inaenda hadi Willis.
Inaitwa Willis, kunaitwa Willis.
Hii ni nyama yenye hadi inapelekwa hadi Nairobi. See, that's what you said?
Yes, yeah.
So, twende tungoje hiyo nyama ikuja tu enjoy. Tumeletewa nyama ndio hii hapa. Uko ready kukula? Eh? Una salivate?
Eh.
So our meat is here. As you can see tuko na tunakula na ugali na of course kuko na pilipili pale. I'm not so big on nyama choma but ni ya mbuzi. Inakuanga ngumu?
Ah, haikuangi ngumu sana.
Iko sawa?
Iko sawa kabisa.
Hadi watoto wanaweza wakamanage.
Kabisa.
So tungoje ikatwe vizuri tukule. Prince naona ako na njaa. Prince, umechoka?
Ah ah.
Umechoka?
Ah ah.
Unataka tu hii, si ndio?
Eh.
Tunaanza mwaka ina brand new style, si ndio?
Mm, eh.
So tukule and then from here sasa after tumeshiba sasa nitawaambia tunaenda wapi next. Sasa hebu tuonje tuone mimi na Prince. Eh? Actually iko sawa.
Ina taste vizuri. Thank you. Sasa tu enjoy. Karibuni. Nasikia hii ndo Kamakis ya huku, you know? Hii ndo Kamakis ya huku. Watu wa Kamakis mnajua kenye naongelelea. I've never been there but najua nyama ya huko ni mzuri sana. And maybe hiyo nyama ya Kamakis inatokanga huko, si ndio?
Obvious.
Inatokanga huku. Ni ngumu ama unapenda? Unapenda?
Eh.
Tamu?
Eh.
After eating kidogo, na hii ingine ikikatwa hapa, I can confidently say hizi ziko soft, you know? They are actually soft. Sio tough vile, mtu anaweza manage. So, if you are with your family, mnataka kufika Kamakis ya Rumuruti, mnakuja tu hapa. The service is great. Na the meal also very, very generous portions. Look. Ona. Hapa tutashiba kweli kweli. Auntie, uko sawa? Mama. Sawa? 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 Pia mimi niko sawa. Let's enjoy this meal. I'll see you later. We are done with eating. I'm so full. Hata nyinyi mnaona. So now the sun is out and about. Na najua saizi, hata I don't know what time it is, but ni past 2 p.m. Now, this is not our final stop, but I'm going to end this video here. I hope you have really enjoyed, you know, coming with me on this adventure, because even for me, this is my first time being in this area, and I must say it's a very, very, very lovely place. So, mfikiria vile tumeongea, I'm going to sign this out here, but I will see you in the next video, kwa sababu kuna mambo bado ambayo naenda kufanya huko Nyahururu town. So, stay tuned and bye bye.